Bila shaka wakati wa Tangatanga za kwangu tunapozidi kwa pamoja tukimalizia awamu hii, ambapo basi nikaenda katika maeneo kadha wa kadha ili basi kuweza kupasha tu kila ambako nilienda. Unajua useme kwamba Victor mmefungiwa Nairobi, hapana, wanahabari naruhusiwa. Kwa hivyo basi na nikifanya kazi hiyo ni kazi nilikuwa nachapa essential services, au sio? Haya, kando na hayo ni kwamba nikaenda katika maeneo kadha wa kadha, nikafika eneo la Navakholo kule Kakamega. Navakholo Kakamega, ukisikia tu Navakholo jua iko maneno, ambapo semekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alizabwa makofi na kupurwa mawe na vipusa kwa kutisha kuwaendea kwa mganga walipomsuta kwamba hatawahi kuoa. Yaani unapata wasichana mahali, sijui kwa nini hao wasichana walifikia uamuzi huo, wakaambia jamaa wewe tunakujua, wewe hata hutawahi oa. Nafikiri sijui alikuwa amemfanyia mazingaombwe ama kwa nini. Wewe hutawahi oa, wewe mwanaume mgani wewe? So alipomwambia hivyo, jamaa akamwambia okay, nitawaendea kwa waganga. Wasichana hao wasichana Kakamega kule Navakholo walijachapa jamaa makofi. Mwanaume, ukiona mwanaume akilia baada ya kuchapwa na kina dada ai, na especially mtu wa Kakamega mwanaume, papa alinyoroshwa makofi na mwishowe akatoka mbio akilia, wakamrushia na mawe. Hey, wasichana Kakamega, ai, kule kwa kina Khalwale, papa semi kitu. Alafu nikatoka kule nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la Nakuru, inaitwa Nkubu, sio Nakuru. Eneo la Nkubu kule Meru, Nkubu Meru, ambapo si jamaa mmoja hapa aliyeajiriwa kazi ya nyumbani mjini hapa alijipata motoni baada ya kupatikana na mwajiri wake akipekua pekua stakabadhi zake. Unajua kuna watu wana tabia mbaya tu. Wewe umeajiriwa kufanya kazi ambayo ufanye. Kwa hivyo unaenda kwa file ya mwajiri wako kufanya nini? Ameenda kwa file anaangalia, hii ni title deed. Wewe unataka kuiba ama? Hii ni pesa ambayo anapatanga, hii ni payslip. Wewe payslip ya mwajiri wako na vitu zake zinakuhusu nini? Tabia mbaya sana. You can guess. Your guess is right as mine. What happened later? Ukipata mtu anafanya hivyo ampekura pekura kwa vitu zako na nimemwajiri kazi, utafanyaje? Okay. Wacha tuachie hapo. Nikatoka kule Nkubu nikaenda eneo la Bomet ambapo basi kuna kipusa wa hapa aliwavunja mbavu wenzake alipowaeleza kuwa mpenzi wake alikuwa akimsukuma ataje wapenzi wake wa hapo awali. Wewe mmefika mahali mko pale mnapanga kuoana. Of course kwa sababu ya corona inabidi muhairishe siku ya kufanya harusi ama siku ya kuoana. Wamehairisha kidogo. Alafu jamaa anamwambia nataka nijue wapenzi wako hapo awali walikuwa kina nani? Wewe ulikuwa na kina nani kwanza? Nani ulikuwa nao wangapi? Na anamsukuma, yeye amwambia kweli, nimekwambia kweli kabla niokoke sikuwa mwaminifu sana lakini sasa nimeokoka. Anamwambia nataka uniambie ni wangapi, ni nani, mlikuwa naye kwa muda gani? Oh, as in alikuwa rafiki yako. Ai, okay. Is it okay? Afanye hivi ni sawa? Sijui. Wewe wasemaje? Mwenzako akikuuliza hivi utamwambia ukweli ama utaficha? Haya. Niachie pale. Nimalizie katika eneo moja mpendwa msikilizaji kwa ajili ya muda pale. Nikafika katika eneo la Kapenguria kule Pokot Magharibi, ambapo jamaa mmoja wa hapa mjini Kapenguria alilazimika kuishi lodging kwa wiki mbili baada ya kufukuzwa nyumbani na mkewe. Ai, siku hizi kina dada wamekuwa hatari. Yaani anafukuza mume nyumbani. Duru za kuaminika zaarifu kuwa jamaa huyo na mkewe walikuwa wakizozana kwa muda, na jamaa hao walidokeza kwamba kiini cha mzozo kati ya wawili hao ni mkewe kuendeleza ama kuendelea kuwasiliana na mpenzi wake wa zamani baada anaongea na ex wake. Kwa hivyo sasa nani mwenye makosa pale? Ni mke ama ni mume? Sasa swali ni nani basi alistahili kuishi lodging wiki mbili na mwingine abaki nyumbani? Kwa hivyo baada ya kashishe kutokea, mwenye alifukuzwa ni mwanaume. Ndio nilikwambia wakati mmoja, wanadada ni hatari, ni hatari, sio wote. Wengine ni hatari. Anaweza akapiga mwanaume na yeye anapiga nduru. Alafu majirani wakitokea kule wanashika huyu mwanaume wakimtandika, wakidhani kwamba mwanaume amepiga mwanadada, kumbe ni mwanadada alikuwa anapiga mwanaume na akilia. Ai! Ai, hatari, hatari binvu. Ni kwenye Tangatanga za kwangu mpendwa msikilizaji. Nakwambia, haya. Ndio hapo tufikia ikiwa muda wetu ndio huo. Asante sana kwenye Tangatanga pale. Make sure umesubscribe kwenye hii channel Victor Mandala, hapo chini umeandika subscribe. Just click your button. Na kama labda ni kwenye simu, labda utaulizwa weka email. Kama hujaweka email address yako ni sawa. Maana wakati tutakuwa na upload chochote kwenye nini hii kwenye inaitwaje, kwenye hapa YouTube channel ya kwangu, Itakujuza, itakuarifu tu hapo hapo. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, please make sure umesubscribe, alafu finye ka bell button hapo, itakuwa vema zaidi. Ni takataka za kwangu, nawapenda sana.